Ndugu wananchi, nchi yetu kwa sasa imepiga hatua kubwa sana katika suala zima la upatikanaji wa mbegu bora za mazao. Hali hiyo imeongeza mwitikio wa wakulima katika kutumia mbegu hizo kila mwaka na kuongeza tija ya mavuno na kipato. Tumemsikia hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akitoa taarifa za namna ambavyo karibu kila sekta inayohusiana na kilimo na mifugo ilivyoongeza uzalishaji zaidi ya mara mbili ya ilivyokuwa katika msimu uliopita. Hivyo nichukue nafasi hii kuwasihi wakulima kuendelea kutumia mbegu bora za mazao kwa manufaa yenu. Tunazo taasisi mbalimbali za serikali zikiwemo Wakala wa Mbegu kwa maana ya ASA, Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu TOSCI, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI na Mamlaka ya Afya ya Mimea TPHPA. Nizikumbushe taasisi hizo kuhakikisha kuwa mambo yafuatayo yanatekelezwa kwa ufanisi. Mosi ni kuona mbegu za mazao zinazozalishwa na kuagizwa nchini zinakuwa salama na bora. Lakini lingine ni kuhakikisha uzalishaji wa mbegu za mazao unakuwa wa uhakika na upatikanaji wake unakuwa ni mzuri muda wote. Lakini pia uwepo udhibiti wa bei na ubora wa mbegu za mazao tunayozalisha. Na mwisho, ushirikiano imara baina ya sekta binafsi na sekta za umma katika mnyororo mzima wa utafiti, uzalishaji na usambazaji wa mbegu za mazao. Kwa upande wake, serikali imeendelea kuimarisha vituo vya taasisi za utafiti wa kilimo ikiwemo TARI na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kupitia rasilimali watu, fedha na vifaa ili kuwezesha kuratibu shughuli za utafiti na uzalishaji mbegu bora hapa nchini. Ndugu wananchi, kwa kipindi kirefu nchi yetu imekuwa ikikumbana na changamoto ya uhaba wa mafuta ya kupikia yenye asili ya mimea kama vile alizeti, ufuta, michikichi na karanga. Kiasi cha mafuta kinachozalishwa hapa nchini bado hakitoshelezi mahitaji, hivyo kuifanya serikali kuagiza mafuta nje ya nchi na kusababisha upotevu wa fedha za kigeni na kuongeza bei ya mafuta ya kupikia sokoni. Bado mikoa yetu ya Tabora na Kigoma inayo nafasi kubwa ya kutumia fursa hii kulima kwa wingi mazao ya alizeti, michikichi na mazao mengine ya mafuta ili kupunguza utegemezi wa nchi kwa mafuta ya kupikia kutoka nje ya nchi, lakini pia kukuza uchumi wa taifa, kuongeza kipato cha kaya na kupunguza umaskini.